Wewe tena. Kikucha tu na mitandao.
Ah, si unajua tena.
Mambo shwari.
Safi vipi? Shwari.
Haya bwana, mi ngoja nipite tena, si unajua tena mimi naingia juu bwana hapa, we nao utataka hapa mambo yawe mengi sasa.
Unaenda wapi? Ah, si ukae tupige pige story, hamna watu huku ndani. Niko mwenyewe.
Ah, wapo
Ah, hapo niko mwenyewe.
kweli
Hamna mtu.
eh?
Kaka hivyo katoka, dada katoka, niko peke yangu.
Eh. Ah?
Na arudi sasa hivi.
Kumbe
Mm.
basi mi nikaa najipitisha hapa ili mradi tu nikuone nikupe hai basi. Maana si unajua tena ndugu zako wale wanavyokuwaga wanadharau. Alafu wale mi wananidharau bure tu. Mi wale siku nikija kupata wazifa wangu wale watachakaa. Mi nawaambia. Sasa kile kikaka chako kile kikivo kile. Ah, we ngoja tu.
Hataki dada yake nipate tabu.
Ah, so pate tabu. Sasa wewe unavyoona mi naweza nikakaa eti nikaanza kukutesa mtoto mzuri kama wewe.
Kuteseka si kama hivyo, maisha yakiwa mabaya si mateso hayo.
Ah, hivyo vitu ambavyo vipo na Mungu huwaga sisi anatulinda. Yaani kwenye shida sisi Mungu anatulinda. Umeona eh? Ah, we bwana. Kwa kabisa wameenda harakati harakati zao.
Hawapo, wanarudi jioni.
Naona hata ujirani yenu hapa naye kafunga mlango. Kwa leo kimya.
Leo pako tulivu, hamna mtu yoyote. Ndio maana nimekaa kaa hapa nipoteze poteze muda, niingie ndani nipike. Si unajua ukiwa unakula mwenyewe unaona uvivu.
Sema we zama bwana we, au nipendi?
Kwa nini?
Yaani watu wameondoka hata kusema bwana mpenzi wangu hapa watu hawapo, njoo basi hata tupige stori mbili tatu, we kimya.
Ah, si ndio kama hivi tunapiga story jamani.
Ah, mimi nisingejipitisha hapa, mimi ningejuaje?
Mm.
Ningesema labda tu nikae nyumbani au nipitie ile njia ya kule, mimi ningejuaje? Wewe ungeniambia?
Nimeona kwa sababu tu hapa mazingira ya nyumbani kwa nikaona sio rasmi sana.
Yaani vitu vingine unakuwa unasema bwana, mimi nipo mwenyewe, mimi nipo mpweke, mimi hapa ndo hivyo, nafasi ipo, umeelewa eh? Kwa sababu ujue nafasi kama hizi unakuta Mungu yeye anaziweka tu. Yaani anaziweka ziwepo kwa ajili ya wanaye sisi tupate mkate wa kila siku.
Na una maneno wewe.
Hivyo unakijua? Mimi sina kwambia. Alafu sasa kitu kingine ninachotaka nikwambie. Tuwe na utaratibu fulani hivi wa kuzurura pamoja. Umeelewa? Kwa sababu ile juzi niliotoka hapa nikakusindikiza hivi sokoni. Ah, kila mtu ananisifia mimi.
Kweli?
Ala! Hapo siku ile ulivyokuwa umependeza sasa, umekula lile shungi lako mwenyewe umejistiri fulani hivi unavyotembea. Sasa watu wanajiuliza, ah, tumekuona upo na demu wako Mwarabu. Unajua wewe sasa ukiwa umetakata watu wanakuona wewe Mwarabu eti.
Na amejua kunifananisha. Sasa mimi na Mwarabu gani?
Ah. Na mimi nilivyokuwa nimekula kipapaa vile, wakaona ehe, je ikaoa. Nikamwambia very soon. Tulieni hivyo hivyo. Kwa sasa paka ule mtaa juu kule wote wanajua mimi nimeoa na wanajua kabisa wewe mke wangu.
Ha, sasa hapo ndo ufanye kweli sasa. So uone sifa alafu ujizungushe zungushe.
Yaani wewe basi, yani unatakaga vitu viwe vina haraka haraka. Kuoa inahitaji process. Unaelewa?
Wewe mwenyewe hujasikia raha umesifiwa huko.
Ah, la nimesikia.
Sasa
Kitu ambacho nataka ujue mimi nipe miezi miwili. Nataka nitoke pale kwenye kushare. Tuna share kodi, niende nikakae mwenyewe sasa. Yaani
so mingi kwa mwenye nia.
na kwa mwenyewe sasa, kwa sababu pale hatuwezi tukakaa watu watatu, rafiki yangu, washikaji watatu tunakaa sehemu moja. Wewe paka kuja unakuwa una afu mimi unanibwaga, wewe unakuwa unaogopaga nini? Wewe unaogopaga nini?
Ah, watu wengi wenzangu aka. Watu wakiwa wengi mimi.
Ah, mimi sina kuambia wale kwa mfano kama tunaenda hivi, mimi wale nawafukuza.
Umeelewa? Kakuta naambia bwana tokeni.
Sasa kwa nini usiandae mazingira mapema uwaambie waondoke alafu mimi ndo nije? Sasa mimi nije ndo uwafukuze nionekane mimi ndo nimesababisha wao watoe nje wakae nje na wakati hawana ratiba ya kukaa nje.
Sasa wanakuwa wanajua shemeji yao kaja. Unaelewa? Wanakuwa wanajua shemeji yao kaja. Afu yule asiyependa kujishughulisha yule ndo huwaga analeta mambo mengi. Kwani bora akuone ndo atoke. Ila mwingine ukimwambia bwana ondoka hivi kuna anakuwa analeta leta uzito. Umeelewa? Kwa hiyo sasa miezi nachukua geto langu.
Miwili.
Nishachukua geto langu pale tap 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 na seti mipango, ndo tunaangalia sasa anakuja aje kujitambulisha. Umeona? Ila sasa kwa wakati huu na atakuwa ameenda mbali, si ndio?
Hapo mpaka saa 10.
Saa 10.
Sasa saa 4.
Saa 4 rafiki yangu. Yaani muda tunao mwingi. Yaani katika siku ambayo imeumbwa tu enjoy ni leo. Umekisoma hicho kitu? Na ndio maana mimi nimeamka najiona kwa nini mimi leo nimeamka mtu fulani mwenye furaha furaha, hadi mtu fulani najiona nina nuru.
Sijakisoma bado.
Eh?
Sijakisoma bado.
Yaani wewe umesema mpaka saa 10 ndo anarudi ndugu zako.
Mpaka saa 10.
Na hapa supa mwenyewe. Umeona? Hapa tukae, umeona stori za hapa nje. Tuchukue kama dakika 5. Tuingie ndani.
Ndani kwetu humu.
Tunaingia ndani.
Wewe je, unata haya.
Nini? Aya nini?
Yaani wewe mwanaume ndio unapaswa unipeleke mimi kwako, mimi nikulete kwetu ninapokaa na familia yangu. Uone kama ni matusi. Alafu hali ya kuwa wewe hujanioa. Ni mwanamume tu. Na kuingizaje ndani kwetu?
Yaani kwamba
Sawa, itokee bahati mbaya tumekutwa.
hatukute nani bwana hata?
We, unamjua kakaangu hapo kwa mkorofi? Yaani ni mkorofi, usimwone mfupi, mtata. He.
Sasa sama watu wanarudi saa 10.
Mimi usiniponze mwenzangu. Hayo sio mapenzi sasa. Wewe utakuwa unipendi.
Ah, sasa hivi saa ngapi? Ah, twende sasa hivi saa ngapi?
Hata kama saizi ni saa 4 lakini sio sawa, sio utaratibu wa maisha huo. Wewe je, wewe.
Afu ujue wewe unasema mimi sikupendi. Kati ya mimi na wewe nani ampendi mwenzi? Nimekwambia njoo kwangu. Siku ile umekuja, umerudia nje.
Sasa naona watu kibao viatu vimejaa pale, mimi naingiaje ndani vile watu wengi namna ile?
Sisi nawafukuza, mimi nimekwambia kabisa wale nawatimua. Umeelewa? Wale mimi nawatimua. Ah, sasa hivi kule watu wapo. No case. Ah, sasa hivi hapa watu hamna. Umeelewa?
Siwezi kukuingiza nyumbani kwetu, nakaa na familia yangu, nakaa na kakaangu. Hivi wamekuja bahati mbaya.
Hawapo jamani, zama.
Sawa wapo, mimi najua muda wao wa kurudi. Je, amerudi bahati mbaya, mimi nafanyaje?
Ah.
Atukute humo ndani kweli? We, usitake mimi nikatwe shingo.
We unataka kusema we kaka yako anaweza kaingia ndani kwako bila kugonga hodi?
Wewe unapita njia gani na mlango gani? Kwa sababu sebule ndo ile ile moja, kila mtu ana chumba chake, sebule ile ile moja. Haya, ye kaka sebuleni, wewe unatoka chumba gani na wewe uishi humo ndani?
Mimi na nyuti, we kumbe mi unijui wewe. Mimi na nyuti mule mule ndani. Yaani kama anarudi mimi na nyuti. Nakuwa nasikilizia mida pap. Mida fulani hivi kukiwa soa hamna, wewe utakuwa unaangalia soo bwana, zama mbona anakuwa hivyo bwana, kwa kama mtoto mdogo.
Siwezi michezo hiyo, siwezi kabisa. Hiyo ya kutiana pressure hiyo, si unaweza ukafa bure. We, mimi siwezi kwa kweli.
Ah, sawa.
Wewe mwenyewe kama umeshindwa kuwatoa rafiki zako, mimi nitaweza kukuingiza ndani kwetu?
Ah, sawa, sikiliza. Basi tufanye hivi. Mimi sikai sana. Twende mara moja pap.
Mbona unakuwa uelewi je, lakini mimi siwezi kukuingiza ndani kwetu na kuingizaje ndani?
Sasa mara moja. Jamani. Yaani umeona kama muda huu tungekuwa tushamaliza. Ah, muda huu huyu tangia tupige story hapa, mimi muda huu tungekuwa tushamaliza zamu.
Mwenzangu.
Basi twende basi kidogo. Twende kidogo tu tunatoka. Kwa utaki.
Siwezi.
Ah, sawa, we kama ndani kwenu huku unapaona jao. Umeelewa? Twende kwenye choo.
Afu wewe kumbe unipendi wewe.
Wewe ndo mimi unipendi.
Bwana, mimi nishaona we mimi ndo unipendi. Yaani umenikazia kwangu na nikazia kwenu na nikazia hadi chooni. Haina shida. Mungu yupo. Nitapata kunistiri. Nitapata tu.